Waheshimiwa makatekista, viongozi wa halmashauri ya walei parokia, wapendwa wana kipaimara, wasimamizi, wazazi, walezi, waamini wote, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Kila wakati. Mungu ni mwema na asili yake. Awali ya yote, naomba tumshukuru sana Mungu Mwenyezi kwa uhai, uzima na afya njema, kwa kutuamsha salama leo na kutuwezesha kufika hapa kanisani kwa ajili ya kumsifu, kumwabudu na kumtukuza Mungu. Tumshangilie Mungu. Na taadhima na unyenyekevu mkubwa kwa niaba ya waamini wote wa parokia hii, naomba nikushukuru sana Baba kwa kufika hapa kwetu na kusali pamoja nasi kwa mara ya kwanza tangu uliposimikwa kuwa askofu. Leo umefika kwa ajili ya kuwapa watoto wetu sakramenti ya kipaimara, ikiwa ni mara ya sita kwa sakramenti ya kipaimara kutolewa katika kanisa hili la Mtakatifu Yuda Tadei Mtume Stakishari tangu tutangazwe kuwa parokia hapo tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2020. Baba Askofu, naomba nieleze kwa ufupi sana kuhusu historia ya parokia yetu. Kwanza, kigango chetu cha Stakishari kilianzishwa rasmi tarehe 25 mwezi wa upendo mkubwa wa kibaba alitupatia kiwanja hiki bure, ambapo sasa tupo hapa, na kiwanja hicho kilikuwa cha halmashauri ya walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Isitoshe, Baba Mwadhama aliweza kutuchangia shilingi milioni 1 ili tuanze ujenzi wa kanisa letu. Waamini walihamasika sana baada ya kuona Mwadhama amechangia kiasi hicho, nao waliendelea kuchangia kwa bidii mpaka tukaweza kujenga kanisa letu. Tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2017, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo alitangaza Stakishari kuwa parokia teule ya Mtakatifu Yuda Tadei Mtume. Wakati huo parokia teule hiyo ilikuwa na jumuiya ndogo ndogo za Kikristo 10 tu zilizounda kanda mbili. Kwa muda wa miaka 3 waamini walihangaika kujenga nyumba mapadri na wakakamilisha mwaka 2020. Tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2020 parokia teule ya Stakishari ilitangazwa kuwa parokia kamili na Mhashamu Yuda Tadei Ruwaichi OFM Cap, askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Pia siku hiyo tulipewa heshima ya kuwa parokia ya kibalozi tukiwakilisha Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, tukiongozwa na baba paroko wa kwanza katika parokia hii Mheshimiwa Padre Laurent Felix Lelo kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Baba Mhashamu, parokia yetu sasa ina jumuiya ndogo ndogo za Kikristo 21 ambazo zinaunda kanda tatu. Idadi ya waamini imeongezeka kutoka 1200 mwaka 2020 na kufikia waamini 1650 hivi sasa. Tunavyo vyama vya kitume 12 na vyote ni hai kabisa kama ulivyoona vimetoka hapa mbele kukupa zawadi. Vyama hivyo ni kama ifuatavyo: Utoto Mtakatifu, Viwawa, WAWATA, Karismatic Katoliki, UKWAKATA, UWAKA, Legio Maria, Moyo Mtakatifu wa Yesu, Wajane na Wagane, Wazee na Wastaafu, Watumishi wa Altare na Rozari Hai. Huduma za kichungaji zinazotolewa ni pamoja na misa takatifu siku za juma na Dominika, mafundisho ya komunio ya kwanza na kipaimara, ubatizo, ndoa, huduma za wagonjwa na wahitaji, misa za somo wa jumuiya katika jumuiya zetu na kanda zetu, ziara za kichungaji katika kila familia na katika kila jumuiya. Maendeleo ya kiroho katika kipindi cha kuanzia mwaka 2020 mpaka 2025, waliopata sakramenti mbalimbali ni kama ifuatavyo. Waliobatizwa ni 387. Waliopokea komunio ya kwanza ni 222. Waliopokea kipaimara ni 267. Ndoa zilizofungwa ni 74. Waliopokelewa kutoka madhehebu mengine ni 16. Wakatekumeni wanaoendelea na mafundisho hivi sasa wapo 7. Komunio ya kwanza wanaoendelea na mafundisho hivi sasa Na tunatarajia mwezi ujao wapate komunio takatifu ni 46. Na leo waliopokea sakramenti ya kipaimara ni 36. Baba Askofu, wakati tunatangazwa kuwa parokia tulikuwa na majengo mawili tu hapa parokiani, nayo ilikuwa ni kanisa na nyumba ya mapadri. Kanisa ambalo sasa hivi tunalifanyia ukarabati ndio lilikuwa kanisa letu tulilokuwa nalo mwanzo. Katika kipindi cha miaka 5 ya kuwa parokia tumeweza kuboresha jengo la kanisa ambalo sasa linaendelea kupanuliwa na kukarabatiwa. Tumejenga sakristia na vyumba vya ofisi vitatu. Tumetengeneza mabenchi ya kanisa 40. Tumejenga tabernakulo ya kudumu katika lile kanisa. Tumejenga ukumbi mdogo ambao unatumika kwa ajili ya mafundisho ya watoto na tafrija mbalimbali za kanisa. Tumejenga choo cha kisasa kabisa kwa waumini wote. Tumejenga groto la Bikira Maria mbele yetu pale. Mafanikio yote yamefikiwa kwa ajili ya ushirikiano mzuri kati ya waamini, viongozi wa halmashauri ya walei parokia na Baba Paroko Laurent Felix Lelo. Tumefanya hayo yote kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Kazi iliyopo mbele yetu sasa Baba ni kuendelea na ukarabati wa kanisa ili waumini wote waweze kusali wakiwa ndani ya kanisa. Baba Askofu, tunaomba sana sala zako ili tuweze kufanikisha hilo jukumu kubwa tunaloendelea nalo hivi sasa. Tunaona hali yetu sasa tumeanza kupaua, lakini bado kazi ni kubwa sana, hivyo tunahitaji sana maombi kutoka kwako. Piga magoti Baba kwa ajili yetu ili Mungu aweze kutuwezesha na kazi ya Mungu iweze kukamilika. Mwisho Baba Mhashamu, naomba nikushukuru sana kwa kufika hapa na kuwapa watoto wetu sakramenti ya kipaimara. Hatuna cha kukulipa Baba, bali daima umo ndani ya mioyo yetu tukikuombea kwa Mungu Mwenyezi aendelee kukujalia afya njema, maisha marefu na utume mwema. Asanteni kwa kunisikiliza. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya kutoa neno la shukrani, naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Paroko kwa ajili ya neno. Karibu sana Mheshimiwa Baba Paroko.
Hii ni parokia yetu. Tutaijenga kwa mikono yetu. Ee Mwenyezi Mungu tusaidie. Lile pale ni kanisa letu.